Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Mgogoni CUF Dr. Suleiman Ally Yussuf amehoji ni kwa nini taarifa nyingi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na vituo vingine hazijadiliwi bungeni. Mbunge huyo amesema hayo wakati wa kipindi cha maswali na majibu bungeni Mei 17, 2019 jijini Dodoma, ambapo amelitaka bunge kuzingatia ibara ya 130 ya Katiba ya Jamhuri inayotaja kazi za Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambayo moja ya kazi yake ni uchunguzi kwa yanayohusu haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Suleiman Ally Yussuf, mbunge wa Mgogoni, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijalijibu, Mheshimiwa Ally Yussuf amesema wadhulumiwa wote, kwa hiyo inawezekana hata yeye kuna ambao amewadhulumu. Lakini naomba basi nijibu swali kama alivyouliza kwa sababu hakuuliza hivyo huko nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba ibara ya 130 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisomwa kwa pamoja na sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, sheria namba 7 ya mwaka 2001, inaipa tume mamlaka ya kufanya uchunguzi wa mambo yote yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu. Kifungu cha 28 kifungu kidogo cha kwanza na vifungu A mpaka F cha sheria hiyo namba 7 ya mwaka 2001 kinafafanua kuwa tume baada ya kufanya uchunguzi na kuthibitisha kuwepo kwa uvunjifu wa haki za binadamu itawasilisha taarifa na mapendekezo yake kwenye mamlaka husika kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 33 1 A hadi C cha sheria namba 7 ya 2001 kinaitaka tume kuwasilisha taarifa yake ya mwaka kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Mawaziri kupitia kwa mawaziri wanaoshughulikia masuala ya haki za binadamu kwa Tanzania Bara na Zanzibar. Hata hivyo, tume imekuwa ikitimiza jukumu hilo kwa mujibu wa sheria. Aidha, hakuna sheria yoyote inayokataza taarifa za tume kujadiliwa bungeni endapo mbunge ataona kama kuna jambo la kuibua kutoka kwenye taarifa iliyowasilishwa.
Asante Mheshimiwa Dr. Suleiman.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba nimerekebisha kwamba waliodhulumiwa katika haki za binadamu, na ningaliweza kujibu sana lakini si wakati wake. Maswali yangu mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kituo cha Haki za Binadamu LHRC Tanzania huwa kinaweka wazi matukio yote makubwa ambayo yanatokea nchini, yakiwemo utekwaji, uteswaji, upoteaji, upigwaji risasi, kuonyeshana bastola hadharani, ubambikiziwaji.
Uliza swali sasa. Uliza swali.
Ripoti za serikali hazibebi mambo mazito kama haya. Swali la pili, nataka kujua ni challenges zipi ambazo serikali inazipata inapokwenda kutoa ripoti zake katika vikao vya kimataifa, huku kukiweko na ripoti mbadala za ndani zinazokinzana na ripoti za serikali.
Asante, majibu kwa maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ole Nasha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ally Yussuf kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba Legal and Human Rights Center mara nyingi hutoa ripoti ya yenyewe inavyoona kuwa mambo ya haki za binadamu yamekuwa yakiendelea nchini. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sheria zetu zinaruhusu mtu yeyote kutoa, inatoa uhuru wa maoni, sio Legal Human Rights Center tu, lakini vile vile hata watu binafsi, Mashirika mengine sio ya kiserikali. Kwa hiyo wanaongea mengi, lakini katiba na sheria zetu zimetambua hasa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwamba ndio imepewa jukumu la katiba la kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa, na ndio imepewa fursa ya kusikiliza malalamiko mbalimbali. Kwa hiyo yeyote yule mwenye malalamiko na manunguniko kuhusiana na uvunjivu wa haki za binadamu pamoja na uvunjivu wa taratibu za utawala bora waweze kupeleka kwenye tume kama inavyotakiwa. Kuhusu ni changamoto gani tunapata huko tunapoenda nje kuhusiana na masuala ya haki za binadamu, mimi naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba changamoto kubwa kuliko zote ni upotoshaji mkubwa sana unaofanywa na sio tu taasisi mbalimbali, lakini vile vile watu moja moja, ikiwa na baadhi ya wanasiasa. Lakini kama anavyofahamu, hivi karibuni serikali imeamua kuchukua hatua kuhakikisha kwamba kila upotoshaji unaotolewa unajibiwa pale unapotolewa, kwa sababu mara nyingi ni kwa ajili ya kuchafua tu sifa njema ya taifa letu.
Asante.
Subscribe MCL Digital.